Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Dr. Jabiri Bakari, amewasisitiza waandishi wa habari na watoa huduma za utangazaji kuzingatia maadili, kanuni na sheria za kutoa huduma, kwani sekta hiyo ina mchango mkubwa katika kujenga jamii bora na kuleta maendeleo ya jamii na taifa. Dr. Bakari amesema hayo katika warsha kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza iliyoandaliwa na TCRA leo tarehe 29 mwezi Mei 2024 ili kuwajengea uwezo na kuwakumbusha kanuni za utangazaji na maudhui mtandaoni kwa lengo la TCRA la kukuza ubunifu na kuwapa nafasi ya kuanzia vijana wasio na ajira rasmi watumie fursa ya mtandao kujenga jamii bora.
Lakini haya hatuyaoni huku tu, hata huku kwenye nyanja nyingine tunaona watu ambao hawana qualification wanafanya, lakini tunaona madhara yake. Tunaona drivers ambao hawana proper licenses, they cause accidents. Tunaona watu ambao walikwenda shule lakini wakazunguka zunguka wakabeba vyeti, madaktari sijui watu gani, wanasababisha matatizo. Lakini matatizo yanayosababishwa na watu mbalimbali yanatofautiana sana. Driver akicause accident, maximum atatuondolea nchini hapa wale aliowabeba kwa muda ule. Mhandisi akifanya kosa naye inaweza ikawa, lakini wewe ambaye una broadcast, yani ukitoka kuzungumza jamii yote ya Mwanza imesikia, na kile ulichokisema, hiyo sentence moja tu hiyo ina impact kwenye shughuli zao za kiujamii na za kiuchumi na za kisiasa. Unaweza ukaona kwamba effect yake ni kubwa sana. Kama hujakuwa na mtoto, una muda mfupi ujao hata exist. Lakini pia nyinyi wote hamtoki hewani hapa, mnatoka kwenye familia. Kwa hiyo unachokifanya chochote kile, kwenye profession yoyote ile, ethically, unapaswa kwanza kutanguliza kujua impact. Hii ni long term, kwa sababu inaingia kwenye mental software za watu kutokana na umri ambao ile taarifa itamkuta mtu. Inaweza ikamkuta mtu mzima, anaweza akachekecha, mental software ikaiachia hapo hiyo taarifa. Lakini inaweza ikamkuta mtoto wako na familia yako, ambayo mental software yake mchakato wake una absorb kama ilivyokuja. Kwa maana nyingine, wewe in the long term, hata kama utakufa, wewe umesababisha athari ya kudumu ya hiyo taarifa, athari iliyoletwa na ile taarifa ya kudumu kwa wale wote waliopata taarifa hiyo. Sijui mnanipata? This is the effect you are causing. Short term yake ni shilingi 10,000 au 20,000 uliochukua kwamba toa hii. Kwa hiyo umekula chips siku hiyo. Lakini long term yake umeharibu watu wa kutosha na familia zao pamoja na familia yako na watakao kuwa watoto wako na wajukuu wako. Wewe umecontribute katika kuwa mess around, na hiyo kosa halikuachi for long time. So don't do these things ambazo tunaviita kwamba sisi si sahihi. Katika chumba chako umejifungia na laptop yako, unaachia vitu ambavyo vinasababisha madhara kwa watu wengi kwa wakati mmoja.
Naye meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Ziwa, Mhandisi Imelda Salum, amewataka waandishi wa habari kuandika habari ambazo zitahamasisha umoja, mshikamano na usalama wa nchi.
Sasa hili limewekwa kama miongoni mwa ya kanuni zilizopo kwenye kanuni ya utangazaji wa vyombo vyetu vya utangazaji, redio na televisheni. Na ni somo ambalo leo tumejifunza hapa kukumbushana mambo muhimu yaliyopo kwenye hiyo kanuni. Iliwekwa kwa sababu vituo vyetu vya utangazaji ndio mdomo ambao unatumika kuwafikia umma. Wao ndio wanasema kwa niaba ya serikali kufikia umma au kufikia jamii. Sasa kile ambacho watakisema kinaenda moja kwa moja kwa watu.
kupitia kusikia ama kuona au kutazama. Na ni vizuri wakafahamu kwamba vyombo vya utangazaji wana hiyo dhamana kwa niaba ya serikali kuufikia umma moja kwa moja. Unafahamu kitu ambacho kinaenda hewani kupitia redio au televisheni watu wakakitazama, huna namna ya kwenda kukifuta kwenye vichwa vya watu au kwenye mioyo ya watu. Sasa fikiria kama kikiwa kitu ambacho hakijakaa vizuri, kikiwa ni kitu labda cha kuleta uchonganishi kwenye jamii, cha kuleta uhasama kwenye jamii, cha kuleta mifarakano kwenye jamii, maana yake umewalisha watu kitu ambacho wataendelea kuishi nacho kwa muda mrefu, na umewaaminisha, kwa sababu wewe umepewa dhamana kwa niaba ya Watanzania wengi milioni 61 kuwahabarisha kuhusiana na masuala mbalimbali. Watu waliopo kule wanaamini kwamba wewe kile utakachowapelekea ni kitu ambacho umekifanyia tathmini na umeona kinafaa wao kukipokea. Sasa kikiwa hakijakaa vizuri, ndipo kanuni sasa zinatusaidia kudhibiti hilo eneo, kuhakikisha kwamba masuala yanayopita kwenye vyombo vyetu vya utangazaji yawe ni mambo ya kujenga na kuchochea umoja, mshikamano na ushirikiano au utengamano kwenye jamii zetu, ambacho ni kitu kizuri. Huwezi kupata maendeleo kama watu wamegawanyika kwa sababu zozote zile. Kwa hiyo tunaamini vyombo vya utangazaji vikisimama kwenye nafasi yake sawasawa, vikatengeneza program ambazo ndani yake kuna viashiria vya kujenga umoja na mshikamano na vinahimiza watu wetu kujiona kwamba sisi ni Watanzania bila kujali tofauti nyingine zozote, tutapiga hatua kwenye maendeleo. Unapopewa dhamana ambayo ni leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuanzisha kituo cha utangazaji, kiwe ni kituo cha televisheni, kituo cha redio, hata sisi tunaomiliki vyombo vyetu binafsi. Unajua watu wanaofanya habari mitandaoni wao ndio wamiliki, yani yeye ndio mkurugenzi, yeye ndio mtendaji. Kwa hiyo nao pia tunawaingiza kwenye hili kundi kwamba wewe unamiliki chombo cha habari, umepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, maana yake tumekuamini. Na kwenye mchakato wa kumpa leseni, kituo chochote kabla hakijapewa leseni kinapitia kwenye mchakato wa kutathminiwa. Tunakuangalia kwa vigezo mbalimbali ambavyo vimewekwa, vigezo vya kiufundi, lakini vigezo vingine ambavyo vinatuashiria kwamba huyu mtu akipewa leseni anaweza kutimiza masharti yaliyowekwa pasipokuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo wao wajue kabisa kwamba vyombo vyao wanavyovimiliki vimepewa dhamana kubwa sana ya kuufikia umma kwa habari, burudani, masuala ya maendeleo na kujenga jamii ambayo inajitambua. Huo ni wito kwa watu wanaomiliki vyombo vya habari. Sasa wao wakijua hilo jukumu walilonalo, watahakikisha wanaajiri watu ambao wanaweza kufanikisha hilo lengo. Kwa sababu kama umeanzisha kitu ambacho hata wewe mmiliki huelewi kwamba kuna vigezo gani vinahitajika kufuatiliwa, maana yake hutazingatia pia sifa za watu ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye chombo husika. Sasa sisi watendaji, iko miiko ya kitaaluma, yako maadili ya kitaaluma yanatuongoza namna gani tufanye kazi zetu, ukiondoa masharti na kanuni za TCRA. Hivyo vitu vyote viwili vikiunganishwa, mimi naamini tutakuwa na vyombo vya habari ambavyo vinasifika kwa umahiri, lakini pia vitaleta impact. Watu wataona matokeo chanya na vitu vingi vitazaliwa kutokana na programu ambazo zitakuwa zinaandaliwa kutoka kwenye vituo vyetu.
Kabla ya serikali ya awamu ya sita hapa, sheria na kanuni ilikuwa hata ukigusa blog tu ni kosa, unakamatwa, faini milioni 5. Tukarekebisha ile regulation kwamba kama unafanya mambo yako blog una entertainment na nini, it's not news, uhitaji leseni. Nia yetu tukuze ubunifu ambavyo havihitaji leseni viweze kufanyika, na wale ambao hawana kazi waweze kupata ajira kwa kuanzia. Sasa mkifanya hivi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri juzi alikuwa anazungumza kule, inalazimisha serikali kuanza kurudi kule nyuma kule kwamba ufanya fanya hivi unapata matatizo, which is not good. Na wote hapa mmetoka kwenye familia na uhakika kabisa kuna graduate yuko kule nyumbani hana kazi. Alafu huku tunaendelea kutengeneza mazingira ambayo akitaka kuanza kufanya kitu iwe magumu. And then you are part of the complainer and that ecosystem. So let's do our part vizuri.